Mastaa 7 wa kike wa movie za Kimarekani, lakini raia wa Afrika. Mimi naitwa Ananias Edgar. Movie za nje kama Hollywood, Bollywood na kadhalika zimeendelea kuteka soko duniani. Ila kwa hapa nchini Tanzania, soko hili linaonekana kusuasua na hiyo ni kutokana na ubora wa kazi zenyewe. Hali hiyo inawafanya watu wengi zaidi kuzifuatilia hasa movie za nje ukilinganisha na hizi zetu za Bongo Movie. Na kiukweli, kazi hii ya sanaa imewatajirisha watu wengi zaidi duniani. Hii leo nakuletea orodha ya wasanii 7 wa kike kutoka movie za Hollywood Marekani waliofanikiwa sana duniani, lakini ni wa Afrika. Namba 7 ni Charlize Theron. Huyu dada ni maarufu sana katika movie ya The Devil's Advocate ya mwaka 1990, ikifuatiwa na movie zingine kali alizozicheza kama Mad Max, Fury Road, Hancock, Snow White and the Huntsman, Atomic Blonde, Dark Places, Fast and Furious, pamoja na movie zingine za Kimarekani zilizompatia pesa na umaarufu mkubwa zaidi duniani. Sisteri huyu alizaliwa mwaka 1975 na ni raia wa Afrika ya Kusini hapa barani Afrika. Namba 6 ni AZIE Tesfai. Ni mwigizaji aliyezaliwa California, Marekani, lakini wazazi wake ni raia wa Eritrea barani Afrika. Kitaaluma ni mwanasheria aliyekuwa na uwezo mkubwa katika fani hiyo, hali iliyompelekea kupata barua za kufanya kazi nchi mbalimbali duniani. Lakini akaamua kuachana na taaluma hiyo na kujikita zaidi katika uigizaji. Amecheza kwenye movie kama Searchers ya mwaka 2009, Rosencrantz and Guildenstern Are Dead na zinginezo nyingi zaidi. Namba 5 ni Megalyn Echikunwoke. Mama yake Megalyn ni raia wa Ujerumani huku baba yake ni Mnigeria. Alianza kukielewa kipaji chake mapema tu tangu alivyokuwa mdogo. Ni mwigizaji mwenye jina kubwa sana duniani na miongoni mwa kazi alizozifanya ni pamoja na House of Lies na movie ya 24. Namba 4 ni Lupita Nyong'o. Ni mmoja wa waigizaji wa kike wakali kutoka ulingo wa movie za Hollywood. Star huyu alizaliwa nchini Mexico mwaka 1983. Ni raia wa nchi mbili, Mexico na Kenya. Baadhi ya movie zilizompatia jina kubwa duniani ni pamoja na Black Panther, 12 Years a Slave, Star Wars episode ya 7 na ya 8. Mpaka sasa na miaka 36 na amekuwa nominated kwenye tuzo zaidi ya 50. Namba 3 ni Ella Thomas. Huyu ni chotara wa nchi mbili, yani Marekani na Eritrea. Amekulia nchini Ujerumani, ambapo ndio sehemu pia iliyomfanya apende na kuanza kujifunza kazi za sanaa hasa uigizaji. Sasa hivi amekuwa ni mmoja wa wanawake wanaofanya vizuri sana katika movie za Hollywood. Movie ambazo zimeendelea kumtambulisha duniani kote ni pamoja na Entourage, Ballers, All My Children na nyinginezo. Namba 2 ni mwigizaji Michelle Van der Water. Alizaliwa nchini Afrika ya Kusini. Alianza kujihusisha na masuala ya kimitindo kabla kugundua kuwa na kipaji cha uigizaji. Mwaka 2000 alianza kuigiza rasmi na amecheza kwenye movie takriban 28 pamoja na TV shows kama vile Maineto, Teeth and Blood, Castle, Single Ladies na kadhalika. Namba 1 na mwisho ni Thandie Newton. Majina yake kamili ni Thandiwe Nashita Newton. Amecheza movie ya Interview with a Vampire mwaka 1994. Lakini pia Mission Impossible 2, Solo a Star Wars Story, The Chronicles of Riddick na zinginezo nyingi. Thandie alizaliwa mwaka 1972 huko London, Uingereza, huku wazazi wake wakiwa ni raia wa Zimbabwe. Hawa ndio wasanii 7 wa kike wa movie za Hollywood, lakini ni raia wa barani Afrika. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.